Timia. Mheshimiwa mgeni rasmi, nawashukuru wajumbe wenzangu wa bodi walioteuliwa pamoja nami, na nina imani kuwa kwa kushirikiana kwa karibu, kwa hekima, maarifa na uadilifu, tutahakikisha kuwa tunatimiza majukumu yetu kwa manufaa ya waandishi wa habari na sekta ya habari kwa ujumla. Kila mmoja wetu amepewa nafasi hii kwa sababu ya mchango wake katika taaluma ya habari, na hivyo basi tukifanya kazi kwa umoja na mshikamano tunaweza bila shaka kuleta mabadiliko chanya katika sekta hii muhimu, hasa kwenye maeneo makuu muhimu ya maudhui, uchumi, elimu, weledi na maslahi. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda pia kutoa shukurani za dhati kwa waandishi wa habari wote nchini kwa kazi kubwa wanayoifanya. Taaluma ya uandishi wa habari ni msingi wa maendeleo ya taifa lolote lile, na bila habari sahihi maendeleo endelevu hayawezi kufikiwa. Hivyo basi tunatambua juhudi zenu na tunaahidi kufanya kazi kwa karibu na ninyi ili kuhakikisha kuwa tasnia inakuwa kwa misingi bora inayolinda uhuru wa vyombo vya habari huku kuzingatia uwajibikaji na maadili ya kitaaluma. Na kwa kweli, Mheshimiwa Waziri, ni lazima nikiri ya kwamba tayari kumekuwepo na dalili za waziwazi za kuporomoka kwa kiwango cha uandishi wa habari nchini ukilinganisha na miaka ya nyuma. Siku hizi ni adimu kuona au kusikia kwenye media zetu habari nzito za kiuchunguzi kama ulivyosema, habari makini za kiutafiti, pia umeligusia hili, habari kubwa za kiubunifu na hata habari za kubainisha tu mazuri na mabaya. Badala yake tunachokisikia au kukisoma kwenye magazeti yetu, kusikia kwenye redio zetu, TV zetu na hata mitandaoni ni mambo yale yale ya siku zote yanayorudiwa hapo hapo kiasi ambacho saa nyingine kinaisha hivi. Pamoja na hali hiyo yote, shukrani zangu bado ziwaendee wadau mbalimbali wa sekta ya habari, taasisi za vyombo vya habari, mashirika yasiyo ya kiserikali, vyuo vya waandishi wa habari na wadau wa maendeleo ambao wamekuwa wakishirikiana kwa karibu katika kukuza na kulinda uhuru wa vyombo vya habari nchini Tanzania. Tunategemea ushirikiano wenu katika kuhakikisha bodi hii inatekeleza majukumu yake kwa mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua kuwa uzinduzi wa bodi hii ni hatua muhimu sana katika sekta ya habari nchini. Hii ni fursa ya kuhakikisha kuwa waandishi habari wanapata ithibati rasmi ambaye itaongeza hadhi ya taaluma na kuimarisha uwajibikaji miongoni mwa waandishi wa habari. Katika kutekeleza majukumu yetu, tutahakikisha kuwa tunazingatia sheria na miongozo iliyopo huku tukifanyia kazi changamoto zilizopo hapo juu ambazo umezieleza pia mwenyewe na ambazo waandishi wa habari watakuwa wanatakiwa kufanya kazi kwa kuziboresha na kufikia vile vile ikiwezekana kwa binafsi kuboresha mazingira yao binafsi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika hotuba yako umetoa maelekezo ambayo sisi wanabodi kwa kushirikiana na wadau tunapaswa kutekeleza. Naomba nikuhakikishie kuwa maelekezo hayo uliotupatia tutatekeleza kwa moyo wa uzalendo, uadilifu na ufanisi wa hali ya juu. Hili litawezekana pia kwa ushirikiano tutakaopata kutoka kwa wadau wa sekta wa habari wenyewe, kwani utafiti mdogo tu uliofanywa umebainisha kwamba vyombo vingi vya habari nchini Tanzania hivi sasa vinajiendesha hasa kwa kujikita katika maudhui zinazojulikana kama maudhui salama, kama vile vipindi, makala, machapisho marefu ya vipindi vya muda mrefu vya michezo, hasa mpira wa miguu, pamoja na maudhui ya starehe na burudani na hasa muziki, na maudhui ambayo kwa kweli wakati mwingine ni ya utani utani, porojo, soga, gumzo na vichekesho. Kwa ujumla, hizi ni maudhui dhaifu na za kawaida sana, Na ambazo kama ulivyozielezea huko awali, kwa kweli matokeo yake yanakuwa si matokeo yenye nguvu ya kusema kwamba yanaweza kusaidia maendeleo rasmi ya taifa. Hali hii imesababisha miongoni mwa mambo mengine kupoteza kwa mvuto kwa wasikilizaji na wasomaji na hivyo kushuka kwa mapato katika baadhi ya vyombo vya habari. Na pia hali hii kwa muda mrefu hivi sasa imehalalisha kutolewa kwa zawadi za na kupokewa kwa kile ambacho wengi wanakizungumza kama brown envelopes. Hili limekuwa ni tatizo kubwa nchini na sisi tunategemea kupambana nalo. Na pia pamoja na kushindwa kutekeleza kisahihi wajibu wetu stahiki kwa jamii kama mhimili wa nne usio rasmi kwenye mfumo wa utawala wa kidemokrasia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuonyesha kuwa tuko tayari kufanya kazi kwa nguvu zote, baada tu ya uzinduzi huu uliofanya hii leo, kesho tutaanza vikao vya bodi kwa lengo la kupanga mikakati mbalimbali ya utekelezaji majukumu ya bodi yatakayohakikisha kwamba yote haya tunayafanya na kuyatekeleza kwa mujibu wa sheria. Kwa mara nyingine, Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana kwa heshima hii kubwa mliotupatia, na tunaahidi kwa niaba ya wenzangu kwamba tutaweza kushirikiana na wenzetu wote na tutahakikisha kuwa tunaleta mageuzi chanya katika taaluma ya uandishi wa habari hapa nchini. Asante sana.